Wanasema ulama tarikh, kana faqiran sulukan, alikuwa ni mtu fukara mno, hana mbele hana nyuma, hoe hahe. Lakini yauman min alayami wajada kanzan baina aljibal, siku moja akatunukiwa, akaokota kasiki, akaokota mali, kasha la dhahabu katikati ya majabali yakalipata. Kwa hiyo baina lailatin wa duhaha akawa mtu tajiri sana kwa kuokota hela. Sasa alikuwa na akili, akasema hizi pesa lazima nitafute ushauri. Hakuchomoka tu akaanza kuspend. Unajua, kama hukuzoea kukamata kamata pesa, siku ukizikamata unaweza hata ukazimia au hata ukafa ukapoteza maisha. Wewe kazi yako unazisikia tu redioni au kwenye television au mitandaoni, milioni 100, bilioni 1, bilioni 10 leo zimeingia mfukoni mwako, tena bila ya shida. Yaani umeona, umeokota, unaondoka nazo, alafu unashtuka kwamba umekuwa bilionea hivi hivi tu, basi unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo huyu mtu akatulia, akasema natafuta ushauri na saha, nizifanye nini pesa zangu? Akatafuta advisors wa kumnasihi. Sasa kabla ya kunasihiwa, yeye mwenyewe alikuwa amefikiria mambo matatu: nitafanya nini kwa pesa zangu? Aabni biha dur, nijenge majumba kama inavyokuja kitu cha mwanzo katika akili zetu wengi, bwana, nenda kajenge ma apartment, una ma project makubwa makubwa, utapata kodi na hivi na hivi. Na yeye kawaza nijenge majumba kwa nyumba hizi, au yuamiru biha almazari, au anunue mashamba na kuyaamirisha na kupata mazao na kupata pesa zaidi na zaidi. Afanye project gani? Majumba, mashamba. Au yatazawaju biha nisa, au nikatafute warembo, wanawake wazuri wazuri, nioe, ni enjoy. Vitu vitatu vilikuwa vinazunguka katika akili yake: majumba, mashamba na wanawake. Lakini waliomnasihi wakamwambia, ama dur, ukijenga majumba satankharibu yauman min alayam, ipo siku yatadondoka, yatabomoka, utayaacha, yatakuacha. Haya magofu yote tunayoyatembelea sisi tukaambia, unaona museum, unaona hii nyumba ya mfalme fulani, unaona hii ya sultani fulani, unaona huu mji wa kaume fulani, walijenga na wao, wako wapi sasa? Majumba yatakufaa nini? Siku moja yataharibika. Ama mashamba nayo vile vile yatakwisha, ama wanawake watakufa. Sasa sisi tunakuadvise kitu, sema if'al shay'an, fanya jambo alladhi yabqa, jambo ambalo litabaki, litakuwa continuously, mambo yake yanaendelea. Usifanye kitu ambacho kitaondoka, ima kitaondoka kabla ya wewe au kitaondoka baada ya kuondoka wewe, tena hakuna tena kutajika. Fanya jambo ambalo litakuletea wewe umri mwingine wa kutajwa tajwa vizuri. Ukiona katika Suratu Shuara katika aya ya 84 Nabii Ibrahim anaomba dua kwa Allah. Miongoni mwa dua, anza kutoka aliposema fa innani aduwwun lahum illa rabbal alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yut'imuni wa yasqin, mpaka mwisho. Utakuta pale kuna maneno anasema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nyuma rabbi habli mulk rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin. Kaanza kusema rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin waj'al li lisana sidqin fil akhir. Mahalla shahid Nabii Ibrahim, ya Rabbi, nijalie Niwe na utajo mzuri, sifa nzuri kwa watakaokuja mwisho. Lisana sidqin, yani kilima cha haki, sifa zilizokuwa za kweli, sio wananisifu tu, lakini sina sifa hiyo. Sifa nitakazosifiwa ziwe fi makanihi, pahala pake, na ziwe za ukweli. Yani niwe na sira nzuri, niwe na historia nzuri, niwe na kutajatwaja vizuri. Tizama Nabii Ibrahim namna anavyotajwa vizuri katika wanadamu. Tukiwaleta watu waliokuwa wana dini bighadhi nadhri an hukmiha, Wakristo, Mayahudi, Waislamu, kila mmoja katika hii dini ambayo anaamini kwamba ni dini, ukimtajia Nabii Ibrahim, kila mmoja atasema huyo ni wetu sisi, wanamng'ang'ania. Hakuna wanaosema huyo tunakuachieni, kwa sababu sifa zake, hulka zake, mwenendo wake, aliyoyafanya yanatia aibu. La, wale takwambia huyo ni baba wa iman kwetu, tunamwita baba wa iman. Mayahudi watakwambia huyo ndo wetu kabisa, sisi ndo watoto wake, tunatokana na yeye. Na Waislamu nao watakwambia huyu ndo alotuita sisi Waislamu, huwa sammakumul muslimina min qabl. Kwa hiyo ukimwacha Nabii Ibrahim hapo atang'ang'aniwa na dini zote, bighadhi nadhri an hukmi tilka diyana, ata kila mmoja huyu wangu, huyu wangu, huyu wetu, huyu wetu. Lakini dini ikajua mzozo huo, Uislamu ukajua kwamba Ibrahim anang'ang'aniwa na dini zote. Ngesema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Allah ndo alokuja kukata mzizi huu wa fitina, akasema hakuwa Ibrahim Yahudi wala Nasara, lakini alikuwa ameacha mila zote akawa ni Muislamu, wala hakuwa katika washirikina. Kwa nini anang'ang'aniwa na wote Nabii Ibrahim? Kwa sababu ya suluk alizoziacha, mazuri aliyoyaacha. Sasa kutoka kufa kwa Nabii Ibrahim mpaka leo ni miaka mingapi? Karnan baada qarn, qurun kathira. Iangalie tu hii jili ya mtume wetu Muhammad ambayo silsila ya nasaba yake inakwenda huko. Ukimhesabu yeye Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hapa pa Adnan hapa, huyu Adnan kuna mababa hapa bado hawajahifadhiwa, hawajulikani ni wangapi. Adnan mpaka kufika kwa Ismail. Ismail ndo mwana wa Ibrahim. Sasa hawa baba zake mtume kwa uchache tu, kila mmoja ukimpa mfano karne au mpe hata miaka 60 mpaka ufike kwa Adnan, ni miaka mingi. Alafu ukitoka kwa Adnan sasa kuna gap ya watoto wengine ambao ni watoto wa nani? Wa Ismail ibn Ibrahim. Ni miaka mingi imepita, lakini Ibrahim akitajwa kama unamuona, Qur'ani yote imetaja, imemzungumza na kumsifu Ibrahim, amekuwa na lisana sidqin fil akhir. Kwa hiyo Abdullah ibn Jud'an akaambiwa achana na dunia, fanya kitu ambacho kitakutaja vizuri wewe, watakaokuja baada yako watakuwa wanakusifu na wanakuzungumza kwa wema. Nifanye nini? Akaambiwa wewe maadamu unaishi hapa Maka, wageni wanaokuja kufanya haji na umra, kuitembelea Baitullah al-Haram, wakirimu wale, kuwa na tabia za ikram, wale wageni wa Mungu wale, wewe wakirimu, jina lako litakwenda katika afaq. Wakisikia washairi, itakuwa kazi yao wao ni kukusifu tu kwa mashairi yao, kwa sababu ya tabia zako nzuri za kuwa mudhifu. Kila utakachokifanya wewe kwa sababu ya ikram kitatengeza nini? Brand ya jina lako, na utakuwa mtu mwenye kutambulikana. Kwa hiyo pesa ulizozipata zijengee brandi hii.
Jijengee heshima hii kwa kutengeza umri mwingine baada ya wewe kufa. Ndio maana Shauqi ikasema katika maneno ya busara kabisa, akisema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Anasema huu moyo unagonga kama saa. Daqatu qalbi almar'i, migongo ya moyo wa mtu, qaila, inasema ule moyo ukigonga huwa unakwambia, unakwambiaje? Kwamba siku zako zinahesabiwa na siku zako zinamalizika. Huu moyo utakuja kusimama kama vile inavyosimama saa mbovu, na ukisimama moyo ndo unakufa. Kwa hiyo unakwambia huu moyo, hayat, maisha yako ni masaa tu na madakika, yakisha umemaliza. Sasa ufanye nini? Farfa li nafsika qabla mautika dhikraha, inyanyue nafsi yako kabla ya kifo chako, uiweke pahala pazuri kwa matendo mazuri. Kwa nini? Sema fadhikru lilinsani, kule kutajwa vizuri kwa mtu, umrun thani, ni umri mwingine wa pili. Kwa hiyo umri ni aina mbili, kuna umri huu wa miaka, alafu kuna umri uliotengezwa na umri wa kwanza. Kama uliutengeza vizuri umri huo kwa mambo fulani, utaendelea wewe kuwa katika nyoyo za watu, utaendelea wewe kuwa katika midomo ya watu kwa wema, utaendelea wewe watu kukusoma na kukusoma tena na tena, kwa sababu ulikuwa mtu uliyetengeza vizuri umri wako wa pili. Kwa hiyo Abdullah ibn Judan, mpaka watu wakasema yupo bwana mkubwa aliyefanya mazuri, aliyekuwa wageni wote wanashukia kwake, na huu mkutano ukafanyike kwake na hili jambo likafanyike kwake. Akaenda watu wakakutana hapo, akiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza mengi katika haya, kuacha basamati ambazo Allah ni athari anaziandika. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Sisi tunaandika kila kitu. Kwa Mungu hakupotei kitu, kiwe kizuri kiwe kibaya, athari zote zinadhibitiwa, kila kitu kinaandikwa. Mtume wetu anatuambia kwamba mwanadamu mzuri ni yule mwenye kufanya mambo yatakayomfaa baada ya kifo. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule mwenye kuishusha nafsi yake, ni yule mutawadha, ni yule ambaye atafanya mambo ya baadaye, ni yule ambaye ataiona vizuri future yake aitengeze. Ndio wanasema mtu atakayejua mambo matatu huyo ana akili. Atakayejua kwamba Mola wake anamsubiri akaandaa mazingira ya kwenda kukutana naye. Atakayejua kwamba dunia itamuacha siku moja akaiacha yeye kabla ya dunia haijamuacha. Atakayejua kwamba kesho kuna pepo akajitahidi kwa ajili ya kutengeza mazingira ya kwenda kuingia peponi. Haya mambo matatu hayafanywi isipokuwa na mwenye akili, na akipata akili hiyo utamuona anaishi tofauti na wengine. Kwa hiyo yote haya ni umri ambao mtu anautengeza wa kesho, anatengeza maisha yake baadaye, na lile lisana sidiqin fil akhirin litatahaqaqi kwako wewe, kwa sababu umetengeza brandi ya jina lako kwa matendo mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tulokuwa hapa ni watu watakokuwa na lisana sidiqin fil akhirin kama alivyokuwa Nabii Ibrahim na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najat.